Na hali ya kuwa wao Mayahudi wanasoma Taurati na Wakristo wanasoma Injili. Muhammad hana dini yake chochote. Kwa nini Mungu asiongee sisi kwa na sisi mdomo kwa mdomo, ana kwa ana, mpaka tafute Jibrilu, Jibrilu aende kwa malaika, kwa nani, aende kwa mtume, mtume aje kutuambia sisi? Kwa nini Mungu asitufuate mwenyewe akatuambia?
قرآني في قلبي دوما.
Waqalat alyahud laysat an-nasara ala shay. Mayahudi walimkufuru Nabii Isa kwa kusema Wakristo hawana chochote, dini ni ile ile Nabii Musa. Katika Ukristo wao hawana chochote isipokuwa ukweli ni ule ule wa Nabii Musa tu, kwa maana hawako kwenye dini sahihi. Dini ya Kikristo sio dini sahihi kwa mujibu wa Mungu. Lakini Wakristo na wao wakajibu mapigo, wakasema laisat alyahudu ala shay, Mayahudi hawapo kwenye dini iliyokuwa sawa sawa. Pia na wao wakafaru bi Musa, na wao wakakomoana wakampinga Musa, na wao wakampinga Musa. Hawa wamempinga Nabii Isa na hawa wamempinga Nabii Musa, wakakomoana kwa kiwango hicho. Lakini ubaya wake, wahum yatluna alkitaba, na hali ya kuwa wao Mayahudi wanasoma Taurati na Wakristo wanasoma Injili, wakapinga na wakakufuru baada ya kuwa wanatambua, sio walipinga kwa bahati mbaya. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihi, kama hivyo wamesema wale ambao hawatambui chochote mfano wa kauli zao. Walisema hayo washirikina wa Kiarabu mfano wa kauli za watu wa kitabu, laisa Muhammad ala shay, Muhammad hana dini yake chochote. Fallahu yahkum bainahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun, Mungu atawahukumu kati ya Mayahudi na Manasara kwa hukumu ya uadilifu kwa mambo ambayo wao wanapingana kwa hayo kuhusu masuala ya dini. Waman adlamu mimman mana masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, hakuna aliyekufuru zaidi, hakuna aliyedhulumu zaidi kuliko mtu ambaye amewazuia watu kufanya ibada katika msikiti mtukufu na wakafanya matendo ili waibomoe misikiti isiwe na watu, wengine kwa kuibomoa, kwa kuivunja, ndio kama waliofanya mkoa wa Pwani kule juzi juzi hapa, ndio vijana walionekana kwenye lile bweni wanaenda mbali kufanya ibada. Wazazi na uongozi wa shule wakaona wajenge msikiti pale pale shule, ndio msikiti uko tayari, akaja mkurugenzi akauvunja, ndio. Alafu serikali hiyo hiyo inahitaji watoto wawe na maadili, yanatoka wapi? Kama kwenye mashule yenu hamtaki misikiti, hiyo maadili yanatengenezwa wapi? Kuna mambo magumu ya ajabu sana. Kwa hiyo kuna haja ya kutengeneza mifumo iliyokuwa sawa sawa ambayo mtoto itamkuza sawa. Waman adlama mimman mana masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, ni nani au hakuna mwenye kudhulumu zaidi kuliko yule ambaye amezuia misikiti ya Mungu kutajwa jina lake, akazuia waja kufanya ibada kwenye misikiti hiyo, imma kwa kuibomoa ndio, au kwa kuivunja, au kwa kuzuilia tu isijengwe kwenye maeneo yao. Wasaa fi kharabiha, isipokuwa wao wamepiga pupa katika kuivunja na kuibomoa, isiwepo kabisa katika waji ya ardhi au katika jamii inayowazunguka. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, haikuwa inastahiki wao au hawawezi kuingia wao katika hiyo misikiti illa khaifin, isipokuwa huku wakiwa wanaogopa. Hum fi khashyatin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim, wana wao kudhalilishwa duniani na wana adhabu kali kubwa huko akhira, nao ni moto. Walillahi almashriq wal maghrib, na Mungu anamiliki mashariki na magharibi, maana yake anamiliki ardhi yote. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote utakaoelekea upande wowote, tawajjahtum biamrihi fahunaka kiblatuhu, mmeelekea katika jambo lenu huko kuna kibla chake, kokote utakakokuwa. Inna Allaha wasi'un alim, Mungu ni alimu bitadbiri shughuli, ni mtambuzi na ni mkubwa wa kugawa neema na mtambuzi wa viumbe wake na mambo yanayowahusu. La takhfa alayhi khafiyatun min ahwalihi, halijifichi lolote kwa Mungu katika hali za waja wake. Waqalu ittakhadha Allahu walada, na Mayahudi na Wakristo wamesema Mungu kajifanyia mtoto. Subhanahu, ametakasika Mwenyezi Mungu kwa hayo wanayoyadai hawa waovu. Bal lahu ma fi samawati wal ardi, isipokuwa Mungu ni muumbaji wa vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Qala Yahud Uzairu ibn Allah, Mayahudi walimuita Isa Uzairu ibn Allah na Wakristo wakamwita Masihu ibn Allah, Yesu. Na washirikina wakasema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mungu. Kwa hiyo washirikina, Wakristo na Wayahudi walimnasibishia Mungu kuwa ana mtoto. Mungu anasema ametakasika, isipokuwa yeye anamiliki, ameviumba vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Kullun lahu qanitun, vyote hivi ni vyenye kuongozeka. Munqaduna lahu la yastas, ni vyenye kuongozeka kwake yeye Mungu, wala havifanyi ubishi. Badiu samawati wal ardi, muumbaji wa mbingu na ardhi. Wa idha kadha amran, pindi akitaka jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, yeye anasema kuwa na linakuwa. Fa amruhu baina alkafi wan nun, kun fayakun. Akitaka kitu kiwepo duniani au kitu kisiwepo, kiondoke, kipotee, muda atakavyotaka kiwepo. Ujida bilamhi albasar, kinapatikana kwa mpepesi kwa jicho tu. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, hakika jambo letu ni mkupuo mmoja tu kama mpepesuko wa jicho tu. Waqala alladhina la ya'lamun, walisema wale ambao hawatambui chochote. Almuradu bihim juhlat almushrikin wa kuffari Quraish, wa hum kuffari Quraish, wanakusudiwa hapo ni wajinga wa kishirikina na makafiri wa Kikuraishi. Walisema laula yukallimuna Allahu, kwa nini Mungu asiongee sisi kwa na sisi mdomo kwa mdomo, ana kwa ana, mpaka tafute Jibrilu, Jibrilu aende kwa malaika, kwa nani, aende kwa mtume, mtume aje kutuambia sisi. Kwa nini Mungu asitufate mwenyewe akatuambia? Tunamtaka mwenyewe Mungu aje kutuambia swalini, tutaswali. Lakini mtume mawaidha nyewe tu, hiyo sisi hatutaki. Mungu mwenyewe aje kutuongezesha mushafaa, mdomo kwa mdomo, anasema tunamjibu, sio masuala ya mizunguko mizunguko, hatutaki sisi. Au yaatina ayatan, au atuletee muujiza ambayo itakuwa hoja kwetu sisi, ambayo itathibitisha wewe kweli ni mtume. Mungu atuletee, aje duniani atuambie bwana kweli ni mtume. Mungu aje mwenyewe. Masuala kutuambia wewe mtume sisi hatutaki. Walisema hivyo kwa kibri na ubishi. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, hawa si watu wa kwanza kusema maneno hayo, walisema wenzao waliokuwa katika ardhi kabla yao mfano wa kauli zao wao. Tashabahati qulubuhum, hawa watu mioyo yao inafanana, wote mioyo yao ni kipofu, wabishi. Kad bayanna alayati liqaumin yuqinun, tumeweka wazi hoja na dalili za Mungu, si kwa watu wote. Liqaumin yuqinun, kwa watu ambao wao wanahitaji kuiona haki. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe Muhammad kwa haki, ukiwa ni mwenye kubashiria kheri kwa mwenye kufanya kheri na mwenye kumhofisha kwa adhabu kwa yule atakayefanya mabaya. Wala tusal an ashabil jahim, wewe hutaulizwa kuhusiana na watu watakaoenda motoni. Wewe wape mawaidha watu waache na ubishi wao, wabaki na misimamo yao, wakienda motoni wewe huulizwi tena. Wala tusal an ashabil jahim, hautaulizwa kuhusu watu wa motoni muda wa kwamba umefikisha ujumbe. Bashiran wa nadhira. Ukishafanya kazi hii ya bashiran wa nadhira, tumekuleta wewe, kazi yako ni kuwabashiria tu watu pepo, mambo mazuri, kwa watu wakafanya mazuri, kuwahofisha na adhabu kwa watu wakafanya mabaya. Lakini atakayefanya mabaya akiingia motoni, wewe huulizwi, wala wewe sio jukumu lako hilo. Wala tusal an ashabil jahim fa innama alayka albalaghu wa alayna alhisab. Kazi yako wewe mtume kufikisha ujumbe, sisi kazi yetu ni kukagua wangapi wametekeleza maagizo na wangapi wamepuuza. Hisab ndio sisi kazi yetu ni kukagua matendo yao, yupi alipokea, yupi hakupokea, manake ule utekelezaji. Fa innama alaika albalagh, kazi yako wewe ni kufikisha ujumbe tu. Wa alaina alhisab, na kazi yetu sisi ni kukagua walichokifanya.
Walifanya kheri, ujumbe walifanyia kazi, ndio. Waliupuuza, ndio. Hiyo ndio majukumu ya kwetu sisi wawili, mimi Mungu na wewe mtume. Mimi kazi yangu kuwaadhibu walipoharibu au kuwatengenezea mambo ya kheri kwa wale waliofanya vizuri.